Dada Anita, kuna kitu ambacho nataka nikuulize kiko serious kidogo hivi ambacho hiki natamani tu share wote. Kwanza pole kwa msiba. Najua ulikuwa msibani hivi karibuni na umepoteza anko mjomba. Of course experience ya kufiwa tunaifahamu. Ba mdogo, si ndio? Ya bako mdogo. Pole sana kwa hilo. Kuna kitu kimoja hivi ambacho kimejitokeza hivi karibuni, sijui ni umaarufu, sijui ni kukosa tuseme upendo, sijui ndo tuseme mitandao inatuathiri, nashindwa kuelewa. Nadhani umesikia kuhusu msiba wa Hawa, yule dada Carina mwigizaji.
Ya, nimesikia.
Okay. Wewe ni mwana sanaa na umeshawahi kufanya sanaa vile vile. Labda kabla sijaenda kwenye swali langu la msingi, ulipokea vipi huu msiba na ulikuta kwenye mazingira gani?
Kusema kweli nimeumizwa. Nimeumizwa sana kwa msiba wa Hawa, kusema kweli nimeumizwa.
Okay. Wakati unapata taarifa za Hawa kufariki, ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapa hapa.
Hapa mjini.
Ya.
Okay. Na ni uliona mtandaoni au kuna mtu alikupigia?
Niliona mtandaoni.
Sawa. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza kwenye msiba, kwanza pole kwa wafiwa wote pamoja na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu Hawa ameugua kwa muda mrefu. Wapo watu ambao walijitoa kumchangia, lakini hapo kati wengine wakapotea, kila mmoja anafahamu. Ila moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza ni wadada wengi kwenda kusema naenda msibani nikawaone kaka zake akina Hawa kwa sababu kwao ni wazuri sana. Hivi hii ina maana gani kwa mfano?
Kwanza ile tuseme kwenda msibani kuwaona kaka zake ni moja ambaye ya kujipa tuseme umaarufu na mimi nionekane kama nimefanyaje. Kumbe hukwenda kwenye msiba, umeenda kwenye jambo la kuona kaka zake Hawa. Kwa mimi kama mimi ambaye ni mmoja wa wafiwa wote, kusema kweli ni kitu kibaya. Wala sio kitu kizuri.
Hivi unadhani kitu gani kinachosababisha haya mambo watu kuposti mitandaoni? Ah, kumbe kwao wazuri. Ah, msiba tuambieni uko wapi? Mimi ni mshangazi nina mahela sijui nini na nini. Huyo kijana nimleteni kwangu. Nadhani chanzo ni nini cha haya yote? Kukosa upendo au ni mitandao inatulevya?
Mitandao kiki yani.
Okay.
Ni kiki inatusumbua.
I say.
Yani kutaka umaarufu. Na sio kumsaidia mtu.
Yes, umeongea sio kumsaidia mtu kwamba hawa wanaojitokeza saizi vipi wangechanga hizo hela zao kipindi hawa wanaugua.
Tena ingekuwa vizuri sana. Ingekuwa vizuri kuchangia hela kumsaidia mwenzetu mpaka tuseme kumchangia mwenzetu kutoka kwenye hali nyingine kuja kwenye hali nyingine. Yeah, ingemsaidia vizuri sana yani. Ingekuwa vizuri kuliko hii kuleta kiki, tuseme ni kiki. Au maarufu. Inakuwa sio vizuri.
Imekuumiza kiasi gani baada ya kusikia hizi taarifa kwamba watu hawaendi msibani kwa ajili ya kuhani msiba ili kuendelea kuangalia wanafamilia, mimi nijiweke wapi? Imekuumiza kiasi gani?
Mimi imeniumiza sana, tena sana. Imeniumiza tena sana.
Nini kifanyike? Una kipi cha kuambia hawa watu?
Kitu cha kuambia wasifanye mambo hayo. Kwa ushauri wasifanye mambo hayo, waende kama kwenda msibani, waende msibani na usifate kwenye mambo mengine.
Okay. Sawa. Hawa ameacha mtoto ambaye anasema bado ni mdogo mdogo, mahango anasema anaweza kamjali. Kumekuwa na kasumba, watu wengi kwenye misiba huwa wanaahidi nitamhudumia mtu fulani, nitamhudumia mtoto wake, lakini mwisho wa siku inapotea. Kwa Hawa pia ni hivyo hivyo, watu wamejitokeza kwamba watamwangalia mtoto, watamjali na kwa mambo kadha wa kadha. Unadhani kwa nini watu huwa hawazitimizi hizi ahadi ambazo wanaziweka?
Kwanza tuseme nitumie ni hilo neno kusema kweli, neno la uongo. Kwa sababu tulionaga kwenye msanii nani huyu alofariki? Anaitwa nani huyu?
Soganga.
Ya, ni huyo Masogange. Ilikuwa ni hivyo hivyo. Lakini hawa watu wamepoteza yani. Kwa huyu naye wanasema hivyo hivyo. Afu mwisho wa siku inakuwa kama Masogange. Inakuwa ipendezi. Wewe kama unataka kumsaidia mtu, msaidie pale pale alipokuwa kwa nini kwenye uhai wake. Lakini sio unangoja eti mtu amefariki alafu Ndio unajitokeza mimi nataka nimsaidie mtoto wa fulani. Inakuwa haipendezi. Inakuwa haipendezi.
Kwa msaada tunaweza tukautoa kumbe mtu akiwa hai.
Jitokeza akiwa hai unamsaidia. Bwana nimekuja 1 2 3 hivyo. Lakini unangoja mtu ameshafariki ndio unajitokeza eti mimi nataka nimsaidie mtoto wa fulani. Sio kweli, sio Uislamu na sio binadamu.
Hawa wameteseka muda mrefu kaomba msaada sana.
Tena sana. Yaani kaumwa muda mrefu, ni muda.
I see. Tunasema kila ulimi unaweza ukatoa sala, unaweza ukatoa maombi, unaweza ukatoa unaweza kusema dua ya kumtakia kila lenye heri. Of course tunamtakia kila la heri. Hawa Mwenyezi Mungu ampokee na ampunguzie adhabu ya kaburi na mambo kadha wa kadha. Hii ina funzo gani kwa sisi tuliobaki hai, hasa tuliopo kwenye sanaa?
Ni funzo kubwa tu. Kwa kila msanii amejifunza na tujifunze. Na tuzidi kupendana, kusaidiana. Tusiache kusaidiana kwa sisi wasanii.
Tusiache kusaidiana kwa sisi wasanii. Msaada wa namna gani hasa unaozungumzia hapa dadangu Anita?
Msaada unaokuja kama hivyo kuumwa, kwenye maradhi, kwenye mengine na mengine. Haswa kwenye kuumwa na kwenye kifo.
Ni kuumwa na
Kifo.
anasema ukitaka kujua marafiki halisi wa kwako ni kwenye nyakati kama hizi. Wewe ushawahi kukumbana na hizi nyakati alafu ukaona marafiki wametoweka?
Kwa mimi kusema kweli, tangu nianze sanaa, nisiseme uongo, sijawahi kuumwa. Ile laga laga hapana. Ni homa tu za hivi vidogodogo vinajitokeza. Lakini kwa wenzetu ambaye wanaumwa, ambaye wamefiwa, tunazidi kuwasaidia.
Umekuwa ni wakati mzuri sana mimi kuzungumza na wewe. Imekuwa ni wakati mzuri sana mimi kuwa na wewe hapa. Tumejifunza mambo mengi kutoka kwako. Mimi niseme asante, endelea kupambana na sanaa. Kwa sasa labda ni kazi ipi ambayo unaifanya na mtu ambaye anapenda kwenda kuitazama anaipata wapi?
Anaipata kazi ambayo naifanya mimi Chumba Kimoja, na inapatikana YouTube.
Okay. Chumba kimoja. Mle umecheza uhusika gani sasa kwenye chumba kimoja?
Mimi nimecheza bure, tuseme wadangaji.
We.
Yaani hana bwana maalumu. Kila mwanaume naruka naye.
Na ukibeba mwanaume unamta kwenye chumba kile kile kimoja au ipoje?
Tunakutana tu huko. Kuna ambaye yule ambaye yupo moyoni ndo atakuja pale. Lakini hao wengine kusema kweli tunaruka juu kwa juu.
Okay. Hii uhusika wako huu, kwa nini unahisi umeutendea haki sana? Kwa sababu naona ni mtoto machepele machepele kweli.
Maisha halisi yapo. Tena yapo, tunayaona mitaani humo. Wapo ambaye asotulia na mwanaume mmoja. Anaweza mtu akaolewa lakini asitulie na ndoa yake akadate na mwingine. Wapo maisha halisi.
Shida ni nini? Kwenye ndoa kuna nini ambapo hawavipati? Tukija kwenye uhalisia.
Kwenye uhalisia wa ndoa kupo. Mambo yapo. Mwingine anakuwa toshelezi na mwanaume wake. Mwingine anatosheleza ila tamaa. Yani nitoke labda nitapata 200 200, hii hela mwanaume wangu mimi haifanyaje? Hainitoshelezi.
Okay. Kwa huku anaenda kuzichanga.
Anaenda kuzichanga yani.
Na zikipatikana vipi sasa, zinarudi ndani au ndo za kwako mwenyewe?
Hizo tena sio za bwana. Sio za kwake, hizo za kwa. Sasa si nimeenda mimi tena inawezekana hata kumpa bwana mkubwa.
Ehe.
Ah, hiyo haisei.
Wewe.
Haiendani kabisa hiyo.
Hizo zako mwenyewe.
Hizo za kwangu mwenyewe.
Hapo ni vikoba, vijora,
Kama ulijuaje?
kutunza.
Hayo sasa mwandishi una hatari. Kama ulijua.
Okay. Wow. Lakini hauoni kama mnawaumiza sasa wanaume? Shanga mme wanakupenda mashallah, maskini amejaliwa hicho kidogo ndo anachokupa na jinyima, lakini wewe bado unaenda kutafuta barobaro tena huko.
Barobaro. Tuseme ni huruka ya mwanamke. Ile ni huruka ya mwanamke. Kwa jifanya mimi sitoshelezi na mwanamume wangu, lakini kumbe anamtosheleza, ila ni huruka yake.
Ambaye mtu hawezi kuwa na mwanamume mmoja. Ni huruka yake ile.
Ni sini gani ambayo kwako ilikuwa ngumu sana kwenye Chumba Kimoja?
Kwenye Chumba Kimoja.
Ambapo ulipata changamoto kwamba ile kweli pale palikuwa pagumu.
Kuachwa.
We.
Yeah. Kuachwa na mjamaa. Mimi ndo nishapenda afu yeye ndo anakuja fanyaje, anakuja kuniacha. Ile imenipa changamoto sana yani.
Lakini si unao wengine?
Sasa sawa nao wengine, lakini si unajua kipenda choro. Kipenda choro.
Kwa jamaa alipiga kwenye mshono.
Ndio hivyo yani.
Umezoea kuchezea tu moyo wa wenzio na wewe wa kwako ukachezewa.
Nikachezewa. Pale iliniuma sana yani.
Ilikuwa.
Tena sana. Kuachika pagumu. Pagumu sana.
I say. Mwisho kabisa, una kipi cha kuzungumza na binti anayekutazama ama kijana anayekutazama leo hii?
Binti, kwa ushauri wangu kwa mabinti wakaze. Yeah, wasimame imara kama mwanamke.
Wanasema sanaa ngumu sana kwa mwanamke.
Sanaa ngumu kweli, na kuna vishawishi. Kuna vishawishi vikubwa sana. Usipokuwa mwenyewe uko timamu itakupoteza.
Kipi umesha kutana nacho?
Kwenye sanaa kushawishiwa. Yeah.
Kushawishiwa nini, kula biskuti au?
Kushawishiwa na wanaume. Yeah.
Unakushawishi kucheza filamu?
Hapana. Utamkuta kama hivi director anakuja na kurubuni. Yeah. Utakufanya utakuwa hivi, utakuwa mwisho wa siku akishakufanya hivyo imeisha hiyo.
Kufanyia nini hapo ndo tunapotaka unatuficha?
Si anakurubuni, anakudanganya. Bwana wewe yani utakuwa yani hapo main character yani hapo. Ukifanya hivyo tu yani mimi ndo
Ukifanya nini?
Mwandishi wa habari bwana.
Kuna kitu tuweki wazi hapo. Fanya nini?
Ukifanya nini? Yaani kuwa mpenzi wako. Mwisho wa siku anamaliza jambo lake, anaachana na wewe.
Kumbe kuna hiyo bado inaendelea rushwa ngono.
Yeah, inaendelea. Kwa hiyo wasichana wenzangu wawe makini sana kwenye sanaa. Wawe makini, wawe na serious kwenye sanaa, wajue wanachokifanya ni nini.
Kwa ushawahi kumpa director alafu akakutosa yani akakuzingua?
Wahenga wanasema ukishinyeshewa na mvua ujue imekuridi hiyo.
Kwa ishakukuta hiyo.
Ndio maana tunazungumza.
We director akakuahidi maskini
Mwandishi wa habari wewe.
utakuwa main character.
Alafu mambo mengine ndio hivyo.
Ukachojoa afu akakupiga chini.
Yaani wewe acha inauma.
Pole.
Asante.
Imewahi kutokea mara ngapi?
Niseme mara moja.
Aha.
Niseme mara moja.
Ilikuwa mara moja.
Ni mara moja.
Na haikuwahi kurudia.
Haijawahi kurudiwa tena yani. Kwa sababu nishaona kabisa hapa ni mfumo huu, kumbe ndo hapo hivi. Kwa hiyo nishaingiza akili, nishakuwa tekea kwenye hilo.
Aise. Shukrani sana, mi binafsi nimefurahi kuwa na wewe. Kama alivyosema Danita, saizi anaonekana kwenye kazi yake iliyopo sasa inaitwa Chumba Kimoja. Inaruka YouTube na ishafika sehemu mpaka 20 na kitu huko. Wanaendelea kufanya vizuri sana. Jambo la msingi ni kuendelea kumuunga mkono, kumsupport, lakini hapo mwanzo amegusia kuwa na moyo wa kiubinadamu. Kio sio kisa upo kwenye sanaa basi unahisi kwamba ubinadamu haupo tena. Amegusia mfano wa jambo ambalo limejitokeza kwa dada yetu Hawa ambaye tunafahamu amefariki. Watu wanachukulia advantage, wengine wanasema nitamsaidia mtoto, mwingine nitakuwa na wapi, lakini watu hao hao walishindwa kuwa karibu na kumsaidia dada yetu Hawa akiwa hai. Nini maoni yako? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kumuunga mkono dada yetu Anita, bado yupo kwenye sanaa, ndo anachipukia na anaendelea kufanya vizuri zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV vile vile. Hatua TV with you everywhere.